Tena jioni ya leo kwa ajili ya kipindi cha unabii wa Biblia. Mungu kuna mausia ambayo angependa mimi na wewe tupate kuelewa, hasa kipindi ambacho tunaishi, na hivyo tunawaalika na ili kwamba tuombe kisha tuweze kuanza mafundisho ya jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutupa nafasi na ili kwamba tuweze kuangalia lako. Bwana, nena pamoja na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa, nasi watumishi wako tutumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Mungu ameonya kupitia kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 9. Maandiko anasema mtu awaye yote. Maandiko anasema kisha malaika wangapi?
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Ndiyo. Mtu awaye yote akimsujudu, yani akiabudu mnyama tena na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
au yeye iliyo naye mbele. Asante. Kwa hivyo Mungu anatoa onyo kali ya kwamba mtu yeyote akiingia kwenye ibada ya mnyama na sanamu yake atakunywa kwenye kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ametoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayeingia kwenye ibada ya mnyama na sanamu yake na kupokea chapa ya mnyama, yani the mark of the beast, yani alama ya mnyama. Msomaji, mnyama anayetaka kuabudiwa wakati anaabudiwa, nani anataka kuabudiwa?
Nipo.
Swa Ufunuo 13 mstari wa 4, soma.
Inasema wakamsujudu yule joka.
Inasema watu wanaenda kuabudu njoka shetani. Ukitaka kuelewa njoka ni shetani, Ufunuo 12:9, soma hiyo kwanza.
12:9.
Ufunuo.
Yule joka akatupwa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote.
Yule ndiyo. Kumbe njoka ni ibilisi ama nani?
Shetani wote.
Na anadanganya ulimwengu. Asante, anadanganya ulimwengu mzima ili upate kuingia kwenye ibada yake. Ufunuo 13:4, soma.
Wakamsujudu yule joka
Watu wanaenda kusujudu njoka shetani
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
kwa sababu alimpatia mnyama uweza wake. Twende.
Nao wakamsujudu yule mnyama
Wanaenda kusujudu mnyama
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
tena.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Kwa hivyo kuna vita za ibada. Swali ni je, ni nani anaweza kupigana na mnyama huyo? Kwa hivyo mnyama ambaye anataka kuabudiwa pia analeta vita. Kuna vita za ibada, na ndio maana vita hizi za ibada zinahusishwa kila moja, iwe wewe ni tajiri ama ni maskini, iwe wewe ni huru ama ni mtumwa. Wapendwa, mpaka tuelewe kwamba kuna vita za ibada. Zilianza na nani? Nani kaanzisha hizi za ibada ama vita za ibada, na zilianza wapi? Ufunuo 12:7, soma.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Nipe habari.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Soma. Wala asante. Kumbe shetani alianza vita za ibada wapi?
Mbinguni.
Na ukiangalia kitabu ni kile cha Isaya 14, soma 12 usikie.
Kitabu ni cha Isaia 14:12.
Kuna vita za ibada na zilianza mbinguni, na hata Wakristo wengi hawaelewi kwamba kuna vita za ibada. Nipe habari msomaji.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ewe Biblia ya Kiingereza itakwambia Lucifer, oh Lucifer, son of morning, anaitwa nyota alfajiri ama Lucifer mwana wa asubuhi. Nipe habari.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Ewe Lucifer ndiye ameangusha mataifa, hata taifa la Kenya linaenda kuanguka. Nipe habari.
Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Alisema nini? Twende. Kumbe Lucifer ako na kiti, na tuliona maana ya kiti ni ufalme. Kwa hivyo alidai kuwa na ufalme wake. Twende.
nami nitaketi juu ya mlima mkutano
Na akasema ataketi juu ya mlima wa mkutano. Tukaona maana ya mlima ni kanisa. Kwa hiyo tukaona Lucifer kumbe anataka kuketi katika masuala ya ibada, atawale serikali na atawale pia ibada, atawale masuala ya serikali na pia masuala ya kidini. Kumbe shetani anadai hivyo, anadai hata kuabudiwa. Malizia andiko usikie.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Soma.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndiyo. Kumbe Lucifer anataka afanane na Mungu wa mbinguni, anataka afanane na yeye aliye, na ndio maana ili tusiye tukaingia katika mtego wa shetani.
Juu.
Angalia msomaji, ndio maana Yesu akatuambia Mathayo 24 Mstari wake ni wa 14 na 15, akatuambia ujumbe si ujumbe.
Nipo.
Kuna ule ujumbe ambao unafaa kuhubiriwa ili kuonya watu. Msomaji, 24, 14 mpaka 15, Mathayo.
Nipo.
Soma.
Tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
kuwa hapo. Kwa hiyo lazima tuelewe ufalme wa shetani na ufalme wa Bwana, tuweze kuweka tofauti ili tuelewe. Ndio maana habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe ili tujue ufalme wa shetani jinsi unavyofanya kazi, ufalme wa Yesu, ufalme wa Mungu jinsi unavyofanya kazi. Kwa hivyo hapa kuna vita kati ya falme mbili, ufalme wa shetani, ufalme wa Mungu, kati ya giza na nuru, kati ya ukweli na uongo. Angalia, kati ya ibada ya shetani na ibada ya kweli ya Mungu. Msomaji, na ndio maana akatuambia Yesu, je, habari hizi njema za ufalme tutazielewa kutoka kitabu gani?
Nipo.
Mstari wa 15, teremka.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akasema wakati mutaona chukizo tena la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu,
twende. Yesu akasema atakayesoma kitabu cha Danieli atafanya nini?
na afahamu,
Na yule ambaye atasoma Danieli atafanya nini?
hatafahamu.
Ndio maana watu wengi wako gizani, sikupenda kwao, hawajajua. Sasa Yesu angependa leo tukaribie, tusikie, tuelewe. Unajua wenye hekima ukaribia ili uweze kusikia na uongezee maarifa. Hebu nipe andiko hiyo Methali.
Methali
Natumaini 8. Hebu nipe mstari ngapi? Hebu nipe Methali ama ni Methali ngapi yenye natafuta? Mwenye hekima ukaribia ili asikize aongezee hekima. Hebu kwanza nipe Methali, nipe moja, hebu nipe 5 kama sijakosea.
1:5 Inasema
Ibarikiwa. Haya.
mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu,
Mwenye hekima. Kumbe walio na hekima wanasikia ili waongezee nini?
elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia.
Nipe habari. Asante. Kwa hivyo kama unataka mashauri yenye njia, karibia usikie. Kama unataka kuongezea hekima, karibia usikie. Lakini mpumbavu anaweza puuza, lakini wenye hekima wanakaribia ili wasikie, ili waongezee hekima na waongezee maarifa. Ndio maana tungependa na tunakualika ili tuweze kuwa miongoni mwa wenye hekima watakao karibia ili kusikia na kuongezea. Msomaji, sasa maandiko yametuambia ili tuelewe, tuelewe nini?
Nipo.
Tuelewe chukizo la uharibifu.
Ndiyo,
Yesu amesema tusome kitabu gani?
cha Danieli,
Na wale ambao watasoma Danieli watafanya nini?
watafahamu,
Na wale ambao watasoma hawatafanya nini? Na ndio maana tunaingia Danieli.
hawatafahamu.
Danieli alipokuwa anaona maono, ndoto kitandani mwake, na ukumbuke tumeonya dhidi ya ibada ya mnyama. Sasa Danieli aliona wanyama wakubwa wane wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali, lakini kama kuna mnyama ambaye Danieli alimshangaza, unajua ni mgani?
Naam.
Ufunuo 10, Danieli 7, nipe mstari wa 19.
Kitabu ni cha Danieli 7:19.
Naam.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Danieli, hawa tuwapatie ruhusa kwanza wapite wakipiga kelele zao ama vipi? Haya.
Imepungua, tuendelee tu.
Haya, Danieli 7 nipe 19. Soma.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne,
Danieli anasema alitaka kuelewa habari za mnyama wangapi?
wa nne,
Kwa hivyo kama kuna mnyama Danieli alitaka kuelewa zaidi ni mnyama wangapi?
wa nne,
Na ndio maana angalia huyo mnyama wa nne ndio tunaenda kumwangalia mnyama wa nne. Tumeangalia mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, mnyama wa tatu, na leo tunaangalia mnyama wa nne. Leo tunaangalia mnyama wa nne. Leo ndio tunamwangalia. Kwa hivyo maandiko yanasema Danieli alitaka kuelewa habari za mnyama wangapi?
wa nne,
Wa nne. Tunaangalia mnyama wa nne. Je, yule mnyama wa nne anafanana? Malizia andiko.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Na mnyama afanana wanyama wale wa kwanza watatu. Twende.
mwenye kutisha sana,
Na mnyama alikuwa ni wa kutisha sana. Twende.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Na alikuwa na meno tena ya chuma, na alikuwa na makucha tena ya shaba.
na makucha yake ya shaba,
Nipe habari.
aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Soma. Twende.
Na habari za zile pembe 10
Maandiko yanasema na habari ya zile pembe 10,
zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kinywa ililonena makuu.
ndiyo. Ndiyo. Na tulia, ubarikiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kuna mnyama ambaye hako na pembe 10 Na hizi pembe 10 kukainuka pembe ndogo ikang'oa pembe tatu, zikabaki saba, naye akawa nane.
Naam.
Ndiyo mnyama tunamwangalia leo. Na huyu mnyama ako na meno ya chuma. Najua yule mama ambaye amebeba mtoto namhurumia sana. Kama ingewezekana hii kiti ingekalishwa design fulani, atulie pale kwa raha zake asikize ujumbe, itakuwa vema. Na asiogope. Wewe mwekee tu hapo. Haya, patia huyo mama kiti atulie. Ni vibaya sana huyo mama akiwa amebeba mtoto, ataumia sana kusimama. Barikiwa. Haya. Kwa hivyo hapa tunaangalia mnyama wa nne. Maandiko anasema huyo mnyama ako na pembe 10. Nao mnyama ni wa kutisha sana. Nao mnyama, maandiko anasema huyo mnyama, angalia huyo mnyama anadai, huyo mnyama maandiko anasema ako na meno ya chuma makubwa sana. Meno ya chuma makubwa sana. Shika hivi. Sasa msomaji, maana tumekuwa tukiangalia mnyama.
Nipo.
Je, mnyama katika unabii wa Biblia maana yake ni nini?
Swali.
Maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni nini? Danieli 7:23. Alafu hawa wanaocheza mpira, tafadhali tuheshimu Mungu wa mbinguni na Mungu awasamehe. Hata ni afadhali hiyo mpira isimame na mkuje msikize neno la Mungu kuliko kufanya hivyo. Kama mtaka kupata laana, endeleeni tu. Lakini tunaombea mema, tutaki mpate laana. Tafadhali tuheshimu Mungu na tuheshimu neno lake. Sasa hiyo mpira ikingonga projector hapa iharibike, si utaona itakuwa ni vibaya. Tafadhali ndugu zangu, Mungu awasaidie sana ili msije mkaleta hasara hapa. Sasa
Nipo mwalimu.
Danieli 7, tumesema Danieli 7 ngapi?
17.
23, twende.
7:23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Barikiwa. Huyo Asante, barikiwa. Kwa hivyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne juu ya nini?
Ya dunia.
Juu ya dunia. Kwa hivyo Mungu anataka tuelewe wanyama wanamaanisha falme katika nini? Katika dunia.
Dunia.
Kwa hivyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne juu ya dunia. Tuliona mnyama wa kwanza, ufalme wa ngapi? Wa kwanza. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hawa wanaocheza mpira hapa tunawakabidhi mikononi mwako, tunaomba wasaidie katika akili zao wapate kukuheshimu na kuheshimu mkutano wako na kuheshimu neno lako. Bwana wasaidie. Ni afadhali hata hiyo mpira usimamishe kuliko hiyo mpira kuja mpaka hapa na kutatiza mahubiri. Bwana jitukuze katika mkutano, saidia na ili kwamba neno lako litusaidie na kutuanani kwa ajili ya ufalme wako. Mambo ya mipira, mambo ya dunia hii yote yatapita na ulimwengu utapita na mambo yake na tamaa zake, lakini neno lako litadumu hata milele, na wale ambao wanakubali neno lako wataishi milele, watapata uzima milele, watapata urithi wa ufalme wa mbinguni. Uwe pamoja nasi, neema yako tutoshe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Sasa msomaji, haya najua ananichanganya hata akili.
Naam.
Danieli 7:23, rudia.
Ai, Biblia inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Nasema huyo hata kwa maana ya mnyama ni ufalme. Tuliona mnyama wa kwanza tukaona ni simba, na tukaona ni ufalme gani? Wa Babeli. Tukaona Babeli waleta ibada ambayo ilipigana ibada ya Mungu. Ibada gani? Wakaleta ibada ya sanamu, wakatengeneza sanamu, wakalazimisha watu kuabudu hiyo sanamu. Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa ibada hiyo, wakatupa ndani ya nini? Ya moto.
Moto.
Wakaleta sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12. Tukagundua kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 si sherehe ya Wakristo, ya wapagani wa Babeli ndio walianzisha. Tulisoma mpaka Yeremia 52:31. Angalia, kwa hivyo Wakristo leo wanaosherehekea Krismasi haitokana na Biblia, hiyo ni yao walijitungia. Ilianza na kina nani? Wa Babeli ndio walianza tarehe 25 mwezi wa 12. Tena Wababeli wakaanza ibada ya jua, wakaabudu Mungu wao mkubwa siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Ndio.
Ndio maana hiyo siku inaitwa Sunday, sun jua, day siku.
Day.
Wababeli wakaanzisha ibada hiyo siku kitambo tu, na kila siku wakaweka miungu yao kila siku, hata mwezi wakaabudu siku ya pili Monday, ikaitanishwa na kutokana jina moon, mwezi.
Mwezi, naam.
Sasa ufalme wa pili tukaona mnyama wa pili ni ufalme wa Wamedi na Waajemi unaofananishwa na mnyama anaitwa dubu katika Danieli 7.
Ndiyo.
Katika Danieli 8 mstari wa 20 tukaona unafananishwa na kondoo mume aliye na pembe mbili. Na huo ufalme tukaona uleta ibada ya mwanadamu. Mwanadamu aliketi kuabudiwa kama Mungu. Wakati Danieli alikataa kuabudu mwanadamu, mfalme Dario alitupa ndani ya tundu la simba katika Danieli 6. Katika Esta 3, Haman alitaka pia kuabudiwa katika serikali ya Wamedi na Waajemi. Haman alipodai kuabudiwa, Mordekai akakataa. Mordekai pamoja na wana Israeli walitafuta kuangamizwa na kuuawa, lakini ile msalaba, ile mti ambayo alikuwa ametengeneza Haman ili Mordekai atundikwe pale, yeye mwenyewe ndiye alitundikwa.
Naam.
Wale watu walipanga njama, Danieli alitupwa ndani ya tundu la simba, wao ndio walitupwa. Danieli alitupwa na kukuliwa na simba, walitupwa akufika chini, wakaliwa na simba. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa maana Mungu amezidi kusimama na watu wake katika vizazi vyote, amesimama na wao. Serikali ya tatu tuliangalia jana, tukaona serikali gani ambayo inafananishwa na mnyama anaitwa chui katika Danieli 7 mstari wa 6, na katika Danieli 8 tukaona ufalme ule unafananishwa katika Danieli 8:21 ni ufalme ambao unafananishwa na beberu mwenye manyoya mengi aliyekuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Tukaona huo ni ufalme wa Uyunani, na ile pembe mashuhuri ilisimamia mfalme wa kwanza katika ufalme huo, aliitwa Alexander the Great, Iskanda Mkuu Kiswahili.
Ndio.
Serikali ya Ugiriki ama Yunani, tukasoma Wakorintho wa kwanza, tukasoma 1 mstari wa 22, tukaona Wayunani wanatafuta hekima, na tukasoma 3:18 hiyo Wakorintho wa kwanza, tukaona wanatafuta hekima ya nini? Ya dunia.
Dunia.
Tukasoma Wakolosai 2:8, tukaona ile elimu ambayo anatafuta inaitwa filosofia, yani falsafa ya Wagiriki. Na hii falsafa ni kuinua mawazo ya watu na mafikirio ya watu na nadharia za watu kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Exalting human theories, human wisdom above thus says the Lord. Ufalme wa Uyunani ukaleta mawazo ya wanadamu, na hii mawazo ya wanadamu imeathiri baadhi ya dini za watu. Yaani dini zimeathirika kwa sababu gani? Kwa sababu ya mawazo ya wanadamu. Watu wanainua mawazo yao. Kwa mfano leo tukaangalia mfano, tukaona leo kuna watu wanapita chini ya bendera, wanaambiwa wamefanya nini?
Tumebatizwa.
Wamebatizwa. Andiko, anaanza kumauma mdomo. Kwa nini? Andiko hakuna. Hakuna andiko inasema tupite chini ya bendera mara tatu ndio tu tumefanya nini?
Tumebatizwa.
Mwingine anaruka moto. Muulize soma andiko gani kakwambia ukibatizwa uruke moto ndio uko umebatizwa? Ana. Mwingine tuliona jana wanabatizwa na soda. Huyu kaka aliona jana na anakumbuka.
Naam.
Wengine kule South Africa wanabatizwa na soda, unakuja na chupa mbili za soda unabatizwa, unamwagiliwa.
Kweli.
Walisoma andiko gani? Hakuna. Jehovah Wanyonyi hapa Western akatokea na ubatizo, sijui kama aliachia wengine waendelee nayo, akaanzisha ubatizo, anakunywa lita 2 za maji ama chai, anapanda juu ya mti, washiriki wanapita chini, anawasusulia. Hamjasikia vizuri? Akafanya hivyo. Sasa walisoma andiko gani ikawaambia hivyo? Wengine wanachapa kiboko ama wanachapa kofi. Mimi nimewekelewa kofi mtumishi.
Kwa kichwa.
Hapa.
Kwa shavu.
Kwa shavu niliwekelewa kofi, nikaambiwa ni ubatizo unaitwa confirmation, yani kipaimara. Lakini baadaye niliposoma Biblia nikajiuliza hiyo kipaimara ni andiko gani inasema tubatizwe kwa kupigwa kofi?
Kofi.
Na kama hakuna, kama anataka kupiga kofi anatafuta kiboko, ndio naekelewa nayo mgongo.
Kiboko.
Ta ta. Sasa nikashindwa hii ubatizo inaitwa confirmation ilitoka wapi? Wengine tuliangalia jana wanachapa mpaka kichwa na kifagio. Unaweka kichwa hivi kama kondoo, unaekelewa kifagio ka ka nagongwa kichwa.
Hii ubatizo pia ya kunyunyizia maji kwa kichwa ilitoka wapi? Tukaona hakuna katika maandiko.
Maandiko.
Mungu alisema ya kwamba watu wabatizwe ndani ya maji mengi.
Mengi,
Kwa hiyo watu kubatizwa na maji ya bakuli, alafu anaposema maji ni maji, maji ni maji, ubatizo ni ubatizo, hiyo ni mawazo ya wanadamu. Mungu hasemi maji ni anasema maji mengi.
maji,
Hata Filipo alipombatiza Ethiopian eunuch, yaani yule mtoashi kutoka Kushi, katika Matendo ya Mitume 8:37, maandiko yanasema walipokuwa wanaenda njiani, Filipo alipomweleza maandiko akaelewa, akamuuliza maji, wakaona maji kando ya njia, akamuuliza maji ni haya, ni nini kinanizuia nisibatizwe? Kamwambia ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Kamwambia naamini. Wakateremka wote wawili wapi?
majini,
Majini, ndani ya maji. Alipomaliza kumbatiza, mara wakapanda kutoka wapi?
majini.
Unaweza panda kutoka ndani ya maji ya bakuli, ya kikombe, hauwezi, ya jagi, hapana.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Lakini Wayunani wamefanya watu wafuate mawazo yao, yaani wanasema mambo yao ambayo hawezi kudhibitisha kwa Biblia. Ukimuuliza swali anaanza kung'edhia, yaani anakuchekesha na meno. Sasa wapendwa, hiyo ni mambo ya Yunani. Leo tunaangalia mnyama wangapi ambao ni ufalme wangapi, na ufalme wa nne unafananishwa na mnyama ako na meno ya nini?
Wanne, wa nne, wa chuma, ya chuma.
Ya chuma. Maana huu ni ufalme wa chuma. Msomaji, Danieli 2 nipe 40.
Nipo.
Soma.
2:40 Danieli inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Inasema ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa nini?
wa chuma,
Ndio maana meno ya chuma katika Danieli 7, mnyama ako na meno ya chuma, na ndio maana miguu ya chuma katika Danieli 2. Ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa nini?
wa chuma.
Twende
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
na nipe habari, soma. Kumbe ufalme huu wa chuma, ufalme wa nne ambao uko na nguvu ya chuma, ufalme huu wa chuma utavunja vunja na kuseta ili uweze kutawala. Kwa hiyo ufalme huu unafanya kitu kinaitwa divide and
Rule.
falme zingine, ufalme wa Babeli au kuunganisha dunia ndio utawale. Ufalme wa Wamedi na Waajemi au kuunganisha dunia vipande vipande ndio utawale. Na ufalme wa Ugiriki au kufanya hivyo, lakini ufalme ni tofauti na falme zile zingine. Unaunganisha dunia vipande vipande ndio unatawala, unavunja vunja kama chuma kivunjavyo ndio unaseta.
Unatawala.
Msomaji, sasa tuende taratibu polepole ili tuelewe huu ni ufalme gani unafananishwa na chuma.
Nipo. Kweli.
Rudi katika kitabu ni kile, enda kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 28:47.
Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy 28:47. Tunaangalia ufalme wa nne unafananishwa na chuma. Nipe habari msomaji.
inasema,
Hata mtu anaitwa Musa aliona ufalme ukikuja na ukitaka Israeli. Soma.
kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako
Mungu akaambia kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako.
kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa, kwa kiu, kwa uchi, kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako,
Safi. Ndiyo. Twende. Njaa, kiu, naam. Safi. Kumbe adui anaoleta wanafananishwa na kongo la nini?
la chuma
Kwa hiyo hii serikali ambayo ni ya chuma ni adui kwa wana wa nani?
wa Mungu.
Wa Israeli. Sasa tuangalie wana Israeli, Wayahudi waliofia adui gani? Nipe kitabu cha Yohana.
Yohana Injili.
Nipe Yohana Injili. Umefika eh?
Nipo mwalimu.
Natumai sijui ni 11 ama ni 7.
Ni 11 mwalimu.
Barikiwa. Nipe 40 ngapi? 7. Twende.
Yohana 11:47 inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Barikiwa. Wakakusanya barasa.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Safi.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, Warumi watakuja, Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Huyu Yesu tukimwacha hivi. Ati kina nani? Nani? Kwa hiyo Israeli waliofia kina nani? Warumi, wanaitwa Romans, Warumi. Roma ilihofiwa sana na Israeli, ni adui kwa taifa la Israeli. Waliofia inaweza kuja na kuwachukua mateka na kuchukua taifa lao, na Mungu alikuwa ameahidi kweli watafanya hivyo, na ni kweli, hata ingawa walifikiria kwamba Ati wakikataa kumwamini Yesu na wakifanya wakizuia watu wasiamini Yesu, ndio watajiokoa na Rumi. Lakini hiyo kwanza, hiyo ndio ingefanya watekwe na Rumi. Unajua ni kwa nini? Mwaka wa 70 AD, kwa sababu ya kukataa kumwamini Yesu, wote waliokataa na wakakataa kusikia sauti ya Yesu, maana Yesu alikuwa amesema wakati mtaona Yerusalemu imezingirwa, wakimbilie wapi? Milimani.
Judea.
Wakimbilie milimani. Wale waliomwamini Yesu walisikia sauti hiyo, na kwa sababu waliamini maneno ya Yesu, wakati wa kuzingirwa kwao walikimbia. Wale ambao walikataa kumwamini Yesu walibaki pale. Mwaka wa 70 AD walitekwa, Yerusalemu ilitekwa, wakaangamizwa na kina nani?
Warumi.
Warumi wakiongozwa sijui na mfalme alikuwa anaitwa nani? Ni Titus ama ni nani?
Titus.
Titus ndiye alielekeza. Angalia. Kwa hiyo wao walifikiria kwamba kutomwamini Yesu ndiyo itafanya waoko. Hapana. Hata leo watu wengi wanafikiria kwamba kuamini serikali za dunia ndio itafanya, na wakataa kumwamini Mungu katika neno lake ndio itafanya waokolewe. Hapana. Nataka usikize kwa makini. Sasa nataka tuingie ufalme wa Rumi ulileta mambo gani duniani? Jambo la kwanza. Tunaenda pole pole. Unajua hii ni Biblia.
Kweli mwalimu.
Warumi walileta mambo gani? Na walishirikiana na kina nani ili kuleta mambo hayo? Kwanza Warumi walipokuwa wanaanza kutawala dunia, walianza kutawala dunia mwaka wa 168 kabla Yesu hajazaliwa. Yesu anakuja anazaliwa, anapata serikali ya Rumi ikifanya nini?
Ikitawala.
Na Yesu akafa chini ya serikali gani?
Ya Warumi.
Chini ya serikali ya Rumi. Na Yesu akapaa kwenda mbinguni, akaja serikali ya Rumi ikifanya nini? Na serikali ya Rumi itatawala mpaka Yesu arudi mara ngapi?
Ikitawala. Ya pili.
Wewe unafikiria ni mchezo? Nataka nikuonyeshe utaratibu polepole vile serikali ya Rumi inatawala mpaka mwisho. Na ukifikiria ni uongo, unakumbuka wakati Uhuru na Ruto walipelekwa Hague. Wabunge wetu waliketi chini kwa mbunge, wakasema tunataka tujiondoe katika mkataba wa Kiroma. We want to withdraw ourselves from Rome statutes. Maana yake dunia inatawaliwa na sheria za nini?
Za Warumi.
Ina maana ya kwamba sheria zenye kutawala, hiyo serikali yenye hizo sheria ndio serikali yenye kutawala dunia. Lakini leo wanatawala kwa siri siri, watakuja kutawala kwa wazi wakati wanaleta mnyama mwenye nambari 660 na nini.
Na sita.
Hiyo ni si ya leo. Kuja endelea kuja tu kila siku, tunaenda polepole ili mtuelewe. Kwa hiyo serikali ya Rumi ndio inatawala mpaka mwisho na ndio inakuja kuangamizwa na Yesu. Wacha kwanza tuangalie hao Warumi wameleta mambo gani. Msomaji, kwanza Yesu anapozaliwa, kitabu ni kile cha, ukisoma Danieli 11, hebu nipe hiyo.
Nipo.
Danieli 11 na ukianzia mstari wake, Danieli alikuwa ametabiri habari za serikali hii. Nipe Danieli 11, ukianzia mstari wa 16 unaona vile serikali ya Roma inaanza kutawala. Lakini ukifika mstari wa 20 inaanza kutaja hata baadhi ya wafalme. Ukisoma 18, hebu soma.
Inasema baada ya haya atauelekeza uso wake kwenye visiwa, naye atavipiga visiwa vingi, lakini mkuu mmoja ataikomesha aibu iliyotolewa na yeye.
Twende. Twende. Safi. Naam.
Naam, aibu yake hiyo atamrudishia mwenyewe.
Twende.
Ndipo atauelekeza uso wake kwenye ngome za nchi yake mwenyewe, lakini atajikwaa na kuanguka, wala hataonekana tena.
Ndiyo. Angalia, huo ni mfalme aliyetawala wakati ule, baadaye alijikwaa na hakuna kuonekana tena. Safi.
Ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru.
Asante. Kwa hivyo baada ya huo mfalme wa Roma ambaye baadaye alijikwaa na akaanguka, kukainuka mfalme mwingine katika serikali hiyo mwenye kutoza ushuru. Ni mfalme gani aliyeinuka aliyetoza ushuru? Nipe kitabu cha Luka 2:1. Luka 2:1. Nani aliinuka katika serikali ya Roma mwenye kutoza ushuru? Soma.
Siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Safi.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndiyo.
Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu majina kwao.
Mjini kwao. Asante. Kwa hivyo aliyeinuka ili watu waandikwe ili watozwe ushuru. Ukisoma Kiingereza inasema that degree came from who?
Kaisar
Sisa ambaye anaitwa nani?
Augustus.
Augustus Caesar. Ili kwamba watu wote wakuwe taxed, yani watozwe ushuru. Kwa hivyo aliandikwa majina ili watozwe ushuru.
Ushuru.
Kwa hivyo Kaisari aliyeleta amri ya kwamba watu watozwe ushuru, waandikwe ili kutoza ushuru, alikuwa ni Kaisari, alikuwa anaitwa Augusto.
Na Kaisari aliyemtangulia alikuwa anaitwa Kaisari Julius ama Julius Caesar. Na ukiangalia mwezi wa 7 na mwezi wa 8, hiyo miezi yote miwili iko na siku 30 na 31, 31, 31. Kwa nini? Maana Kaisari Julius alisema nataka mwezi wa 7 uitwe sawa na jina langu na uongeze siku moja ili kupewa heshima yangu. Aliyefuata Kaisari Augusto hata naye akasema hivyo, akasema hata mimi mwezi wa 8 uitwe sawa na jina langu na uongezwe siku moja. Ndio maana siku mwezi wa 7 na wa 8 zinafuatana zikiwa na 31 31. Kaisari Augusto ndiye aliyetoza ushuru. Baada ya Kaisari Augusto, Kaisari mwingine aliinuka ni gani? Nipe 3:1, twende.
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio.
Kwa hivyo kuna Kaisari mwingine aliinuka, aliitwa Tiberio katika Luka 3. Twende.
Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Yahudi
Na Pontio Pilato ndiye alikuwa liwali, yani gavana. Soma.
na Herode mfalme wa Galilaya.
Na Herode alikuwa ni mfalme wa Galilaya. Kwa hivyo Roma ilitawaliwa na wafalme aina mbili, kulikuwa na Kaisari na kulikuwa na Herode.
Herode.
Lakini Herode alitawala upande wa kanisa, alitawala upande wa kanisa, alitawala Galilaya ama Judea. Angalia sasa serikali ya Roma, angalia vile kulienda. Nipe Mathayo 27. Serikali ya Roma ikishirikiana na watu wa kanisa walio hasi na kukataa kumwamini Yesu na kukataa kuamini unabii wa Biblia na kuamini neno lake, angalia, wakauza kanisa ama watu wa Mungu kwa serikali ya Roma ili wateswe na kuuawa. Soma hiyo.
Mathayo 27.
Hii anza moja. Wakauza kwanza Yesu, maana Yesu alimkataa wakamuuza. Hiyo ni tabia moja wa Roma, kutesa watu wa Mungu, lakini wanashirikiana na kanisa ili kutesa watu wa Mungu. Kwa hivyo Roma hakuna wakati wataamua kutesa watu wa Mungu kama wanashirikiana na kanisa. Ndio maana hii serikali ni tofauti na serikali zingine.
Zingine.
Hii serikali ili itese watu wa Mungu inashirikiana na nini?
Kanisa.
Na inashirikiana na kanisa, watu wa kanisa ambao wamekataa ukweli.
Ukweli.
Somo sikie.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu
Angalia, wakuu wa makuhani walikuwa ni viongozi wa dini na wazee wa watu walikuwa ni viongozi wa kidini, waliongoza Israeli, waliongoza Yuda. Soma.
wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumua.
Wakafanya shauri juu ya Yesu ati wapate kufanya nini?
Kumua.
Ni wao walimuua ama nani walimuua? Soma.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Unaona? Kwa hivyo anashirikisha Pilato aliye liwali ama gavana wa serikali gani? Ya Roma, ili wa Roma wahusike kuwa nani?
Yesu.
Wao wenyewe wataki waonekane kwamba wamemwaga damu, lakini kushirikiana na wale ambao wanataka kuua mtu, hata wewe ni muuaji.
Kweli.
Hata wewe ni muuaji. Yesu akamwambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, maana ni mwongo na baba wa uongo. Hiyo ni kitabu cha Yohana 8:44. Yesu aliwagundua mapema, akamwambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Shetani ni muuaji, hata nyinyi wauaji. Mnatafuta kuniua mtu ambaye sijawakosea kitu. Angalia, walitafuta kumuua Yesu, lakini ili damu ili kwamba wasionekane wao ndio wamemwaga hiyo damu, maana ilikuwa ni sawa hivyo, wakaamua kuuza Yesu kwa nani? Kwa serikali. Matendo ya Mitume 12, si usome hiyo. Si Yesu peke yake, na Yesu akasema yeyote katika hawa wangu wanaoniamini, mutakayemfanyia jambo lolote utakuwa unanifanyia mimi. Yesu akasema. Haya, soma hiyo kwanza.
Panapo majira yale yale ya Herode mfalme,
Angalia Matendo ya Mitume 12:1. Maandiko yanasema panapo majira yale yale
Herode mfalme akanyosha mikono yake
Herode alikuwa ni mfalme wa serikali gani?
wa Uyahudi
Ya Roma kule Uyahudi. Soma.
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Akaamua kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Kwa hivyo Yohana alikuwa ni mtu wa kanisa. Yaani Yakobo alikuwa ni mtu wa kanisa na alikuwa ni ndugu yake Yohana. Soma.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Alipomuua Yakobo, alipoona imependeza Wayahudi. Wayahudi pia walikuwa ni watu wa kanisa, watu wa dini, lakini katika dini yao wamekataa Yesu. Soma.
akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Asante. Hata Petro akashikwa akawekwa gerezani.
Angalia. Kwa hivyo serikali ya Roma ikaanza mambo hayo, ikahusika kumua Yesu msalabani, serikali ya Roma, lakini ilishirikishwa na kanisa. Hata kipindi cha duniani, nataka nikuambie waziwazi, wale serikali za dunia, Roma ya mwisho, maana Roma ya mwisho ni Roma iliyogawanyika. Nitakuonyesha vile iligawanyika ili ifikie kwamba Roma ya mwisho iko na Kenya, iko na Tanzania, iko na Uganda, iko na Ufaransa, Ujerumani. Tunaenda hivi, nataka kuonyesha Roma ya mwisho ni Roma iliyogawanyika.
Gawanyika.
Sasa nataka nikuonyeshe hata Roma ya mwisho ili ihusishwe kutesa watu wa Mungu, itahusishwa na watu wa kanisa, watu wa dini. Wacha kuona dini ziko mingi hivi, ndio zitahusisha serikali kutesa watu wa Mungu, wale ambao watasimamia haki na ukweli.
Na ukweli.
Wacha twende polepole mtuelewe. Kwa hiyo Yesu alizaliwa katika serikali ya Roma, akakufa chini ya serikali ya Roma. Lakini baadaye maandiko yanasema huyu mnyama ako na pembe ngapi?
10.
10. Ako na pembe 10. Yesu ameacha serikali ya Roma ikitawala, lakini ilipofika mwaka wa 476 baada ya Yesu, ama katika mwaka wa Bwana AD 476 AD, kulifanyika nini? Danieli 7:24. Twende.
Na habari za zile pembe 10,
Habari za hizi pembe 10 ambazo unaziona
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
katika ufalme mmoja wa Roma, wanaondokea wafalme ngapi?
10.
Kwa hiyo Roma iligawanyika mara ngapi?
10.
Sawa na pembe 10. Kwanza kabla hujaendelea, waacha tuonyeshe hizo pembe 10. Sawa na vidole 10. Angalia. Hizo pembe 10 ni gani? Kuanzia mwaka wa 476 mpaka 479 serikali ya Roma ikagawanyika mara 10. Ikagawanyika mara 10. Hii ndio map. Hii ndio map. Hizo pembe 10, pembe ya kwanza inaitwa Labans. Ya pili ambayo iligawanyika ni Alaman, yaani taifa moja la serikali ya Roma. Taifa la tatu inaitwa France. Ya nne ni Suevi, ya tano ni Visigoth, ya sita inaitwa Anglo-Saxon, ya saba ni Burgundian, ya nane inaitwa Eruli, ya nane inaitwa nini? Inaitwa Vandals, ya tisa ni Eruli na ya 10 ni Ostrogothi. Mataifa 10 ambayo yaligawanyika kule Roma. Lakini leo kuna majina rahisi. Haya, ile ambayo iliitwa France kitambo ndio inaitwa Ufaransa, yani France. Ya pili ni Italy ama Italiano, ya tatu ni Spain ama Hispania, ya nne ni Portugal ambayo iliitwa Suevi, inaitwa Ureno. Ya tano ni German ama Ujerumani, ndio iliitwa Alamani kitambo. Ya sita ni Switzerland, ndio iliitwa Burgundians kitambo, Uswizi. Switzerland, Uswizi Kiswahili. Alafu ya saba ni England ama Uingereza. Ya nane ni Eruli, ya tisa ni Vandals ama Wavandoli, na ya 10 ni Ostrogoths ama Waostrogothi. Mataifa 10 ya serikali ya Roma. Yaani nashangaa na ninafurahia vile naona Biblia inajieleza, inaweka historia yote ya dunia
ya dunia.
Hebu kidogo nikuonyeshe kwa nini Yesu anatuonyesha historia kama hii kabla haijafanyika. Unajua hii historia iliandikwa kitambo, Biblia iliandikwa kitambo kabla ya mambo yafanyike. Maana nataka nikuonyeshe kwa Biblia mpaka wakati wetu saa hii, kwa nini corona, mambo kama hayo. Soma kwanza Isaya 42:9. Kwa nini?
Kitabu ni cha nabii Isaya 42:9.
Changamka ili turudi hapa nikuonyeshe vile kulienda. Soma.
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa,
Mungu anasema katika historia mambo ya kwanza yamekuwa, mambo yanayofanyika saa hii.
nami nayahubiri mambo mapya
Mungu anasema nahubiri mambo mapya
kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake.
na yale ambayo hayajafanyika anasema nawapasha habari
zake.
Mungu anatupasha habari ya mambo kabla hayajafanyika. Kwa nini? Yohana 14:29. Kwa nini?
Yohana Injili 14:29.
Kwa nini ni tabia ya Mungu? Anatujalia kuelewa historia mambo yaliyopita, anatujalia kuelewa yale yanafanyika saa hii na yale ambayo yanakuja kufanyika katika historia. Anatupasha habari ya mambo hayo. Soma usikie.
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea,
Yesu anasema nawaambia kabla haijatokea,
kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Ndio maana Wakristo wa kweli lazima wajenge imani yao thabiti katika maandiko baada ya kuelewa unabii wa nini?
Wa Biblia.
Baada ya kuelewa unabii wa Biblia. Wakristo wengi imani yao haijajenga kwa maandiko, maana kwa nini? Hawajaamini unabii wa Biblia. Sasa wacha turudi hapa. Sasa serikali ya Roma baada ya kugawanyika mara 10, Danieli 7:24 malizia andiko, maandiko anasema kulifanyika nini?
Biblia inasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Twende. Twende. Na mwingine ataondoka baada yao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
ndiyo. Asante. Akishusha watatu wanabaki wangapi?
Wa saba.
Wa saba. Kabla tuingia pale, ukumbuke serikali ya Roma ilisema ili Biblia inasema ile serikali ya Roma itawala dunia nzima. Walikuwa vunja vipande vipande na kuikanyaga.
Kuikanyaga.
Na ni kweli Roma ilianza kugawanyika mara 10 kwanza. Baada ya kugawanyika mara 10 wakaenda Marekani ukagawanyishwa mara 2, North America, South America. Wakakuja Afrika. Afrika ilikuwa ni sehemu moja kubwa, ilijulikana sehemu moja ilijulikana kama Egypt, sehemu nyingine ilijulikana kama Kush, yani Ethiopia. Hakukuwa na Kenya, Tanzania, Uganda, hapana. Huku mahali tuko hii yote ilikuwa ni Ethiopia huku. Sasa wakafanya nini? Wakakuja Afrika, wakaamua Roma watawale mpaka Afrika, wakatawala. Ni kweli walitawala, ndio. Walipokuja Afrika wakafanya kitu kinaitwa colonization, wakatawala kwa mabavu. Walipokuwa wanatawala, angalia, wakafanya hivi, wakachukua hii mataifa ya Europa ama ya Roma ikatawala hata nchi ya Afrika, wakatawala Afrika na wakatawala kwa njia hii, wakafanya kitu kinaitwa divide and Wakaenda mkutano mkubwa kule German, capital city ya German inaitwa Berlin.
rule.
Wakafanya mkutano mkubwa unaitwa Berlin Conference. Wakafanya kitu ambacho kinaitwa Scramble and Partition of Wakaamua kuonyesha Afrika sehemu sehemu.
Africa.
Wakaonyesha sehemu moja ya Afrika inaitwa Kenya, si mpaka wale inaitwa Kenya. Ikatawaliwa na sehemu moja ya Roma ama ya Uingereza inaitwa Ya Europa inaitwa England.
England.
Jirani zetu Tanzania. Tanzania ilikuwa ni Zanzibari na Tanganyika. Zanzibari na Tanganyika zikaunganishwa ikawa ni taifa ngapi? Moja. Na kwa sababu ilikuwa ni kisiwa kile cha Zanzibari kikaunganishwa na nchi kavu ya nini? Ya Tanganyika. Ndio maana pia litawaliwa na mataifa mawili gani? Ujerumani na Ufaransa. Jirani zetu wa Uganda wakatawaliwa na Uingereza kama sisi, yani Britain, England. Si ndio maana hata lugha ya kiofisi hapa Kenya si ni English, Kiingereza, si ndio?
Ndio.
Hata Uganda wanaongea Kiingereza, ndio lugha wanatumia. Ndio hivyo. Kwa hivyo wapendwa, ndivyo ilivyokuwa. Kumbe Biblia ni kweli, ndio imeweka unabii na inaweka historia yote ya dunia hapa kwa Biblia iko hapa. Msomaji, sasa baada ya kuelewa hivyo, ndio maana Wakenya, hata Wakenya walipigana vita hizo, wakipigana na wabeberu, wakipigana na Waingereza, kwa sababu waliwatawala kwa mabavu.
Nipo mwalimu.
Walipopigana na wao wakaamua kuwapea uhuru, na si Kenya peke yake, hata nchi zingine zilipewa uhuru. Lakini walipokuwa wanapeana uhuru kwa nchi za Afrika, walifanya nini? Kuna mkataba uliwekwa sahihi. There was a policy to be signed. Kulikuwa na mkataba wa kuweka sahihi.
Sahihi.
Yeye hakuna kukubaliwa hivi ati tumewapea uhuru hivi hivi, hapana. Kuna mkataba mnafaa kuweka sahihi, maana kuna mambo fulani fulani hata tukiwa huko, tukiwa tushaondoka kwa nchi yenu, tutakuwa tuna control kidogo. Tunawaambia fanyeni hivi, mnafanya. Fanyeni hivi, mnafaa, hata kama mnajitawala.
Kama puppet.
Kwani unafikiria Kenya tunajitawala hivyo? Hapana. Wale Waingereza wakisema kitu, Kenya tunatii. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Ndio maana tulitawaliwa na Uingereza na tulitawaliwa na Uingereza kupitia hata USA, Marekani. Kwani si slave trade wa Afrika walikuwa wanachukuliwa hapa naenda kuuzwa Marekani? Na ile triangular trade. Angalia, hii ni mambo ambayo watu wamesoma hata shuleni historia, lakini historia iko kwa Biblia. Sasa hebu angalia. Sasa nataka kuingia katika jambo lingine ili nimalize. Nataka unisikize kwa makini. Nataka unisikize kwa makini. Maana historia, nashukuru Mungu sana. Sasa hebu angalia. Hii ndio inanifanya niamini Biblia ni ya kweli. Hakuna kitu kingine kinaweza nifanya niamini Biblia ni ya kweli isipokuwa Biblia kuweka historia ya kile ambacho kitafanyika kabla kifanyike.
Kifanyike.
Si nitakuonyesha mpaka hata alama ya mnyama vile inaletwa hapa na hii Biblia hii. Na vile dunia yote inaenda kukubaliana na alama ya mnyama isipokuwa watu wa Mungu peke yao. Nitakuonyesha, lakini si leo. Tunaenda pole pole watu watuelewe.
Sasa ufalme huu wa nne wa Roma ulipounganisha dunia hivyo na ukatawala, na hata ikafika mahali maandiko yanasema kuliinuka pembe ndogo. Maana hizi pembe ni ngapi? 10, yani mataifa 10 ya Europa inaitwa European Union.
Naam. Union.
Lakini baadaye ikainuka pembe mdogo. Rudia Danieli 7:24. Rudia.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo,
Katika ufalme huu mmoja wa Roma, kama vile tumeona yale mataifa 10, tumeona ndio haya,
wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hawa mataifa 10, haya mataifa 10. Tuende
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
safi. Alipoinuka huyo pembe ama hiyo taifa ilipoinuka ikang'oa pembe tatu. Ya kwanza iliyong'olewa ni Heruli mwaka wa 493 AD, katika mwaka wa Bwana 493 AD. Ya pili iliyong'olewa ama pembe ya pili kung'olewa ilikuwa ni Vandals mwaka wa 534 AD, 534 AD. Na ya ngapi? Ya tatu iliyong'olewa ilikuwa ni Ostrogothi mwaka wa 538 AD, 538 AD. Ndio maana baada ya kung'oa serikali ya tatu, serikali ya pembe mdogo ikaanza kutola rasmi baada ya kung'oa mataifa matatu. Vita zilipiganwa, mataifa matatu yakang'olewa, na ile pembe mdogo alipoinuka alisaidiwa na ile mataifa saba aliyosalia ili kung'oa mataifa mangapi?
Matatu.
Matatu. Na aliyesaidia pembe mdogo kuinuka yalikuwa ni yale mataifa saba, na aliyeongoza katika jambo hilo alikuwa ni Justinian wa kutoka wapi? Ufaransa. Justinian wa kutoka Ufaransa ndiye aliyekuwa kipaumbele ama mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba serikali ya pembe mdogo imeinuka duniani baada ya kung'oa mataifa mangapi? Matatu. Wale wengine nao wakafuata, wale wengine sita, yakawa mataifa mangapi? Saba. Yakakubaliana na nani? Na serikali hiyo ya pembe mdogo. Sasa hii serikali ya pembe mdogo ni gani? Mahali iling'oa tatu zikabaki ngapi? Saba. Saba zilizosalia, ya kwanza ndiyo hii ni Italy, ya pili ni German, ya tatu ni France, ya nne ni Portugal, ya tano inaitwa Spain, ya sita ni Switzerland na ya saba ni England. Mataifa saba ya Europa ama ya Roma, European Union ndio hayo. Sasa pembe mdogo ni nani? Hakuna guesswork, tunataka kuingia kwa Biblia tuulize. 7:8, twende Danieli,
7:8, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
twende nayo, twende zika. Ameng'oa mataifa matatu, yakabaki ngapi?
7 8, na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Saba, naye akakuwa ngapi? Safi, twende. Safi, tulia. Hana masikio, pembe mdogo hana masikio. Si hata wewe umesoma shuleni the G7, si umesoma shuleni G7, si umesoma?
Naam.
Angalia sasa, pembe mdogo anapoinuka ana masikio, lakini ako na macho na cha kunena maneno makuu aliyozungumza.
Kinywa makuu,
Maana yeye kusikia, lakini kuongea anaongea.
anaongea.
Hata umwambie namna gani hawezi sikia, lakini kuongea anaongea na kuona anaona. Swali, maneno makuu aliyoongea ni ya namna gani? Ufunuo 13:5.
Inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Safi. Ya ati nini?
Maneno makuu ya makufuru.
Safi, tulia pale. Kwa hiyo kinywa ambacho alipewa ni cha kunena maneno makuu ya mstari wa 6.
Makufuru.
Safi.
Inasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Naam. Aya.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake
Safi. Anatukana mpaka jina la Mungu. Twende.
na maskani yake na wakao mbinguni.
Anatukana maskani ya Mungu. Tulia. Kwa hivyo pembe mdogo ni hatari. Anatukana mpaka Mungu. Ndio. Anatukana mpaka Mungu na ako na majina makufuru.
Makufuru.
Anakufuru, kinywa chake ni cha kunena maneno makuu ya makufuru. Nataka nikuonyeshe kukufuru ni kufanya nini, lakini kabla sijakuonyesha, yule mtumishi ako wapi? Martin. Ananena maneno makuu ya makufuru. Angalia. Kukufuru ni kufanya nini? Maana kuna video nataka kuweka. Angalia, kukufuru ni kufanya nini? Msomaji, Yohana 10:33.
Nipo.
Changamka.
Yohana 10:33, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema,
Tulia tu hapa nitakwambia. Haya, twende.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wayahudi wakamwambia Yesu, safi, na mwanadamu wa kawaida, Ala, ati anajifanya mwenyewe ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo anapozungumza maneno makuu ya makufuru anajifanya kuwa nani?
Mungu.
Kwani Mungu ako na tabia gani? Ufunuo 15 mstari wa 4.
15:4 inasema,
Ufunuo, kwani Mungu ako na tabia gani ambayo mwanadamu akijai kuwa nayo anakufuru? Safi.
ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako?
Na kwa nini?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Mungu peke yake ni mtakatifu, na kwa sababu ya utakatifu wa Mungu, Yohana 17, nipe kwanza mstari wa kwanza.
Yohana 17:1 inasema,
Maandiko anasema jina lake Mungu ni mtakatifu, na yeye peke yake ni mtakatifu Mungu. Nipe habari.
maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Safi. Hakuelekeza Roma, Yesu alielekeza macho yake wapi?
Mbinguni, akasema, Baba, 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 wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Akasema aje? Ati aje? Kwa hiyo mbinguni kuna nani? Ati kuna nani mbinguni? Enda mstari wa 11. Lakini nami alikuwa anaenda wapi?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, mbinguni, Baba Mtakatifu, Vatican,
Alikuwa anaenda kwa nani? Na alikuwa anaenda wapi haswa? Kwa nani? Hakuwa anaenda wapi? Hakuwa anaenda Roma. Sio, ni rahisi tu, ni Biblia. Umeona tumeweka mawazo yetu mahali? Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo ni serikali na kufuru, wameketi wameita mwanadamu baba, wamemuita jina la Mungu Papa Mutheru, Asa Mutheu, Tato Muchenu, Walmaler.
Mtakatifu,
Ndiyo Papa Mutheru, Baba Mutheru, Baba Mukembu, Baba Mukembu, Asa Mutheu, Papa Sinyati, Papa Sinyati, Holy Father kwa lugha nyingine. Kwani ni sisi tuliandika Biblia hivyo? Hapana. Sasa yeye kumbe ni serikali na inapatikana serikali ndogo, ndio maana inaitwa pembe ndogo.
Ndogo,
Ni serikali ndogo na inapatikana kule ni serikali ndogo, iko katika eneo ndogo tu, si eneo kubwa, ndogo tu, inaitwa Vatican.
Roma,
Ni eka 100. Hata hii Nairobi yetu ni kubwa. Hii Nairobi yetu hii ni kubwa. Kwa hivyo ni ka taifa kandogo kako kule Roma, nako ka taifa kandogo, ndio maana inafananishwa na pembe ndogo. Iko katika yani eneo ndogo kabisa, na wameka kiongozi ambaye anaitwa Baba Mtakatifu, na hajasimamia mambo ya dini peke yake.
Mtakatifu,
Unajua watu wanamwangalia kama kiongozi wa dini. Hapana, huyu ni kiongozi wa dini na kiongozi wa serikali.
Serikali
Amesimamia serikali ya Roma kule Vatican. Ndiyo, ni serikali ndogo, lakini kwa serikali ndogo ina control dunia. Kama una habari, wacha tuende polepole mtuelewe. Hii ina control dunia, ni serikali ya kiibada na serikali pia ya kidunia. Angalia, si shetani alifanikiwa, alisema anataka keti atawale masuala ya dini na masuala ya nini, si ndio hivyo?
ya serikali,
Kwani huyu si ameketi kama kiongozi wa na kiongozi wa akikuja Kenya si atapigiwa saluti?
dini, serikali, Kweli,
Huyu si anashikana wafalme wa dunia, si hata wafalme wa dunia wanaenda huko Vatican, wanaenda kushirikiana na yeye. Amkusikia juzi nani akienda huyu ni rais wa wapi Zambia, si alienda? Si hata wa Kenya alienda?
Ndio,
Si hata wa Marekani alienda? Si hata huyu alitembea Kenya, alipotembea Kenya si alipewa heshima za kirais ama za kifalme?
ndio,
Ni kiongozi wa dini na ni kiongozi wa serikali.
Serikali.
Yesu akasema Yohana 18:36, soma.
Yohana 18:36,
Na wanasema hivi, we hold upon this at the place of God Almighty. Pope Leo 13 akasema tumechukua wadhifa wa Mungu Mwenyezi hapa dunia.
Duniani.
Imeandikwa Encyclical Letter ya June 20th 1894. Anza kutafuta ile video inaposomwa, usikie vile anakufuru.
Yesu akajibu,
Hiyo video hiyo, unaona hiyo? Sijui utaitafutaje. Toa kwanza tu slide, alafu rudi uende mahali kuna hiyo video. Enda mahali kuna end time Rome, enda hapo alafu nikuonyeshe hiyo video. Haya, msomaji twende.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio ulimwengu huu.
Ndiyo. Yesu akasema ufalme wake sio wa ulimwengu.
Huu.
Twende.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania.
Nipe habari. Safi, barikiwa. Kwa hivyo Ufalme wa Yesu sio ulimwengu huu, na ndio maana hata watu wa Mungu hawafai kutafutana na serikali za dunia sana. Hebu sikia hii, nipe kitabu cha Wafilipi 3:21. Changamka.
Kitabu ni cha Wafilipi
Wafilipi 3:21. Mtumishi hujafika?
Filipi 3.
Si hapo. Hebu nikuonyeshe vile nataka. Unaona hizi? Haya, soma hiyo msomaji.
Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Hii. Unasoma Wafilipi 3:21 kweli?
Ndiyo mwalimu.
Haya, soma Wafilipi 3:21.
Inasema atakaye ubadili mwili wetu,
Twende. Haiwezekani iwe ni hiyo. Hebu nipe 3:20.
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Asante, hiyo ndio nilikuwa nataka. Maandiko yanasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Twende.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo? Asante. Kwa hivyo wenyeji wetu si wa dunia hii, wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Sasa weka video, mtumishi. Weka video.
Confidencia.
I'm going to tell you something private.
Yo en el bolsillo
In my pocket,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two things.
Un rosario
Rosary,
para rezar
to pray,
y una cosa que parece extraña.
something which seems odd.
¿Qué es esto? Y esto es la historia del fracaso de Dios.
This here, in this item, is the history of God's failure.
Tulia. Hebu ngoja kidogo, hebu simamisha hiyo.
Es un vía crucis.
Nyinyi mmesikia? Nyinyi mmesikia? Ama mmesikia vibaya?
Mungu anaanguka.
Wanasema yani amebeba vitu ngapi?
Viwili.
Mbili ndio huwa anabeba katika mfuko wake. Akasema kitu ya kwanza anabeba rosari ya kuomba na alisoma andiko gani tunafaa kuomba na rosari?
Nayo.
Rosari. Mariamu aliomba na rosari. Yesu aliomba nayo.
Hapana.
Mitume wa Yesu aliomba na rosari.
Hapana.
Sasa walitoa wapi? Ya pili akasema kando na kubeba hiyo, amebeba ka kitabu kandogo ambako kamebeba historia ya vile Mungu amefanya nini?
Ameanguka.
Amefeli, yani ameanguka. Ameanguka kwa urahisi. Akasema amebeba historia vile Mungu amefanya nini?
Ameanguka.
Ameanguka. Yani anamaanisha, yani anakufuru, anaonyesha kwamba Mungu ameanguka. Sasa yeye ndiye anayesaidia. Hii si alisema akiwa Kenya, hii ilikuwa ni Kenya hapa. Hii. Urudisha slide. Weka tena, waanzisha tena, watu wasikie vizuri. Sasa hii ni mbaya, yani mwanadamu anaonyesha vile Mungu ameanguka.
Les voy a contar una confidencia.
Ameanguka.
I'm going to tell you something private.
Yo en el bolsillo
In my pocket,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two things.
Un rosario
Rosary,
para rezar
to pray,
y una cosa que parece extraña.
something which seems odd.
¿Qué es esto? Y esto es la historia del fracaso de Dios.
This here, in this item, is the history of God's failure.
Si umesikia? Na sasa simamisha.
Es un vía crucis.
Ati amesema amebeba historia nini?
God's failure.
Ya God failure, yani Mungu ameanguka. Vile Mungu ameanguka, God failure. Vile Mungu ameanguka, yani ameandika mpaka kwa kitabu. Yaani mwanadamu anaweza kosoa Mungu, aseme Mungu amefanya nini? Amefail, ameanguka. Mwanadamu. Mwanadamu ukikula, ukiketi ukule chapati anakula hata yeye. Ukiingia kwa gari hata yeye anaingia. Lakini duniani ni nini? Ni Mungu. Umerudisha slide? Angalia. So wameketi wanajidai kama Mungu na wanakufuru mpaka wanatukana jina la Mungu, wanatukana Mungu.
Mungu.
Wanatukana Mungu. Tena lugha ambayo anaongea, hebu nipe Danieli 8:23. Danieli 8:23. Anapoongea lugha, aongei lugha ya Kiingereza, anaongea lugha ya mafumbo.
Ndio maana inatafsiriwa.
Inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia,
Wakosao watakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atafanya nini? Na anasimama wakati wale wakosao watakapotimia.
Atasimama. Timia.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wenye kukosa wamejaa duniani, ndio maana anaendelea kusimama. Si Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utafanya nini?
Utapoa.
Nyinyi mnaona ni kama maasi imeongezeka duniani. Si wamama anatembea nusu uchi? Si mama anatembea bila adabu? Wamevaa kwa mavazi si adabu. Si ushoga umejaa ushoga? Haukusikia wakiandamana wakati hao walikuja Kenya? Haukusikia wakiandamana? Haujaona watu wakitembea na nguo za kulala kwa barabara? Hujaona? Hujaona mtu akiinama hivi ile nguo. Wacha nikwambie, kamisi petticoat haikuwa inaonekana hivi hivi. Hata msichana alikuwa kitambo, mimi si wa kitambo sana, lakini nilikuwa naona dada yangu akiambiwa hata shule na mwalimu ama nyumbani na mama mzazi akimwambia pandisha hiyo kitu. Na sasa wamevaa skati imefika huku ama rinda imefika huku, kamisi kitokea kidogo hapa, anaambiwa pandisha hiyo kitu. Sasa hata kale kandogo kuonekana si shida, ukiinama hivi inatokea huku, inatokea huku juu. Maasi imeongezeka na watu waoni, na maandiko anasema wakosao watakapotimia huyu anasimama. Ndio maana unaona anatembea duniani. Huko na habari nini anatafuta? We ngojea tu. Wacha tuende polepole watu watuelewe. Sasa jambo la kwanza, kwa hiyo serikali ya pembe mdogo ndio hii. Malizia kwanza hii andiko ulikuwa unasoma. Wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali atafanya nini?
Afahamuye mafumbo atasimama,
Anayefahamu mafumbo atasimama. Twende.
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Ako na nguvu duniani, hata watu wanamuogopa. Twende.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Si kwa uweza wake, si kwa uweza wake. Si shetani ndiye anapeana mamlaka zake kwa serikali za dunia.
Ndiyo.
Si kwa uweza wake, si kwa uweza wake. Nitakuonyesha, na si hata leo, nitakuonyesha siku nyingine uwezo alio nao ni wanane, ili tuende polepole tuelewe. Msomaji, sasa jambo la kwanza, nipe kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza, wa pili nzuri.
Naam.
Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians chapter 2 anzia verse 3.
Inasema,
Wathesalonike wa pili 2 anza mstari wa 3. Teremka.
mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Na hata tunaambia watu eneo hili la Matopeni, mtu yeyote asije akawadanganya kwa njia yoyote.
maana haiji
Ati nini? Siku ya Bwana Yesu kuja.
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Lazima kwanza mtu wa kuasi afunuliwe. Nipe habari.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi Mungu,
Anaitwa mwana wa uharibifu. Amekupinga wewe. Amepinga Mungu, anaitwa mpinga Kristo. Nipe habari.
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Na mpinga Kristo ni mwanadamu, amejiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu.
ama kuabudiwa,
Ati nini?
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndiyo. Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Yeye anaabudiwa na ameketi hekaluni akijionyesha kana kwamba yeye ndiye nani?
Mungu
Unajua Mungu wa mbinguni ameketi ndani ya hekalu la mbinguni. Hiyo ni kitabu cha Habakuki 2:20. Na huyu pia ameketi hekalu akijionyesha kana kwamba ndiye Mungu.
hekaluni.
Mungu wa mbinguni anazungukwa na wazee 24 na malaika. Sasa sijui ni malaika ama ni wazee 24, sijui. Maana ameketi katikati kama Mungu na ameketi hekaluni.
Mungu
Unafikiria unatafuta mpinga Kristo wapi? Si ndiye huyu? Serikali ya mpinga Kristo ni hii. Na sisi hatuna shida na watu, sisi tuko na shida na hiyo system, maana Mungu aliitabiri katika Biblia.
alitabiri
Unajua hata mimi naweza kalia hiki kiti niitwe papa.
kweli
Hata huyu ambaye amekalia saa hii hatuna shida na yeye, akitubu asikie ujumbe kama watubu. Maana ujumbe hata kama huu tunaweka mpaka kwa mtandao. Akisikia tubu na atoke kwa hiyo kiti ataokolewa.
kweli, mwalimu,
Naamini ujumbe kama wataokolewa. Sisi hatuna shida na yeye, tunajua anaweza okolea, lakini sisi Mungu alisema itakuwa dunia, ole wake atakayeikalia hiyo.
okolewa duniani
Maana Mungu ametabiri itakuwa na atakuja kuiangamiza hii system. Mungu alisema. So sisi hatuna shida na mtu yeyote, na hata wenye wanaenda katika hiyo system hatuna shida na wao. Maana hata mimi nilikuwa nilikuwa huko.
huko
Nilikuwa kwa hii mfumo hii. Lakini nilisikia ukweli nikatoka.
katoka.
Na ndio maana nahubiri huo ukweli mpaka wa leo. Msomaji, na sikutoka kitambo sana, si nimetoka 2013.
Nipo.
Mwaka wa 2013 ndio nimetoka. Mwaka 2013. Sasa msomaji, wacha tuingie kwa Biblia.
Nipo.
Kwani walifanya nini walipoinuka duniani? Walifanya nini? Maana kukufuru mara ya pili, kwanza nipe Marko 2:7. Twende.
Kitabu ni cha Marko 2:7 inasema, mbona huyu anasema hivi?
Safi. Ana Twende.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ndiye Kwa hiyo anadai kusamehe dhambi kama nani?
Mungu.
Ndio maana watu wanaenda wanapiga magoti mbele yao, wanaomba msamaha dhambi na wanadai kusamehe dhambi. So Biblia inajieleza vile system ilifaa Lakini sasa watu wanaweza anza kusema hao watu ni kuingilia, wanaanza kuingilia makanisa.
Ilifanya.
Sisi hatuna shida kuingilia mtu yeyote. Tunafundisha vile Biblia inasema. Hii ndio serikali ambayo iliinuka kule Roma, ambayo ikaamua kunena kinyume cha Mungu na kutukana mpaka Mungu. Hebu tuende polepole watu waelewe. Msomaji?
Naam.
Sasa baada ya kuinuka duniani wanasema wanaweza samehe dhambi kama nani?
Mungu.
Kama Mungu. Na wakadai kwamba wao wanaweza ombea mtu wanaweza ombea mtu hata mtu ambaye amekufa, wanaweza muombea hata mbinguni akuwe mtakatifu. Wakasema hata watakatifu wanaweza tuombea sisi, hata watu wamekufa wanaweza tuombea. Si ndio maana nasema Mtakatifu Paulo utuombee, Mtakatifu Petro utuombee, Mtakatifu Yohana utuombee, Ignatius wakana sijui nani utuombee, Mtakatifu Ignatius utuombee. Msomaji?
Naam.
Sasa muombezi wetu ni nani? Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Wanasema kweli maandiko yanafundisha hivyo ama ni mawazo ya wanadamu? Msomaji, nipe kitabu gani unasoma?
Naam. Waraka wa kwanza Yohana
Nipe 2:1 alafu mniambie ni saa ngapi.
inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Twende. Safi. Ili na kama twende, Ati nani anatuombea?
Yesu Kristo mwenye haki.
Ati nani anatuombea?
Yesu Kristo mwenye haki.
Kumbe si Mariamu, kumbe si padre.
Ni Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hiyo kama tuna dhambi tunafaa kuomba msamaha kupitia kwa nani?
Yesu.
Si padre, si Mariamu, si Baba Mtakatifu, si Petro. Si niko hapa, hata ukiwa na swali si utaniuliza tu. Unajua kitu kama hii hatuwezi kusema hadharani kama tunasema uongo, lakini kwa sababu tunasema ukweli ndio maana tunaweka hadharani bila kuogopa
mtu.
Unajua ujumbe kama hii si rahisi, hata wewe najua vile tunaongea sasa hivi unatetemeka. Nasema hao watu wako na ujasiri gani wanaongea vitu kama hizi? Hii tuko na ujasiri maana tunajua ni maandiko tunasoma na inasema ukweli hivyo. Msomaji, sasa anayetuombea ni Yesu Kristo mwenye Timotheo wa kwanza 2:5.
Niko mwalimu. haki. Timotheo wa kwanza 2:5, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Safi. Maandiko yanasema Mungu wetu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Safi. Ati mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Kwa hivyo anayetuombea na aliye mpatanishi wetu ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndiye anatupatanisha, si mwanadamu. Lakini hawa wanadai tupatanishwe na wanadamu wenzetu. Yesu ndiye anatuombea, yeye ndiye mpatanishi wetu. Ili nimalize, nataka kuangalia mambo machache nimalize. Jambo lingine ambalo alifanya Danieli 7:25. Soma hiyo.
Kitabu ni cha Danieli 7:25, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Barikiwa.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, hata wanasema hata sisi tunaweza weka mwanadamu aitwe Baba Mtakatifu. Twende.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Watatesa watakatifu wa Mungu. Kesho nitakuonyesha kwa njia gani. Twende.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Wataazimu kubali majira na nini?
Na sheria.
Na ni kweli, ndio maana hata wewe ni shahidi, majira wamebadilisha na hata sheria wamebadilisha. Majira kwa njia gani? Leo ukiangalia 7 unasema ni saa ngapi?
1,
Ukiangalia 8 unasema ni saa ngapi?
2,
Ukiangalia 9 unasema ni saa ngapi?
3,
Ukiangalia 10 unasema ni saa ngapi?
4,
Ukichukua 7 utoe 1 inakuwa ngapi?
6,
Ukichukua 8 utoe 2 inakuwa ngapi?
6,
9 utoe 3 inakuwa ngapi?
6,
4 10 utoe 4 inakupia ngapi?
6.
Kwa hivyo nambari 6 ni akina nani?
Ya Roma.
Alafu kwani wanasema siku inaanza saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6 za usiku. Na kulingana na Biblia siku inaanza saa ngapi?
Jua
Walawi 23:32. Sasa tuwafuate wao ama tufuate Biblia?
Mambo ya Walawi 23.
23:32. Siku inaanza saa ngapi? Somo sikie.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Safi. Ndiyo. Safi. Kuanzia jioni, Kwa hiyo angalia, siku inaanza jioni hata Unaona, ndio maana sabato inaanza jioni ya Ijumaa jua likitua mpaka jioni ya Jumamosi, sabato inaishia pale.
jioni. Naam.
Inaanza siku nyingine. Kwa hivyo siku inaanza jioni jua likifanya nini?
Likitua.
Likitua. Wacha tuthibishe jioni ni jua likitua. Marko 1:32.
Marko 1:32.
32. Je, jioni ni jua likitua ama jioni inaanza saa ngapi? Soma usikie.
Pumzi ya Mungu, Marko 1:32.
Safi.
Inasema hata kulipokuwa jioni
Inasema hata kulipokuwa jioni
na jua limekwisha kuchwa, Kuchwa
ati jua limefanya nini? Kwa hiyo jioni ni jua likitua ama likichwa, ndio jioni. Lakini hao wamefundisha watu siku inaanza saa 6 za nini?
Za usiku.
Si ungoje. Si ndio wakivuka mwaka wanakosa kulala. Sisi tulivuka mwaka kitambo jioni.
Kweli.
Wanangojea saa 6 za usiku hakuna kulala. Wanaanza kuhesabu 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Wananyamaza kidogo, unasikia wanapiga nduru.
Hivyo
Ndio wanasema amevuka mwaka.
Mwaka.
Hawa ndio wameandanganya hawa. Wakanyang'anya mpaka hata Yesu anazaliwa saa 6 za usiku.
Za usiku.
Ulisoma wapi Yesu alizaliwa saa 6 za usiku? Unangojea kushika mtoto Yesu saa 6 za usiku. Ulisoma wapi? Hawa wanakutengenezea vile mtafanya uasherati. Wewe hujaona wasichana wakati wanaenda kusema wanaenda kushika mtoto Yesu kanisani. Ikifika masaa saa 6 hivi, wakati watu wameanza kusinzia sinzia, wakishashika mtoto si saa 6 zimeanza, wameanza kusinzia saa 9, saa ngapi? Saa 8 wameanza kusinzia sinzia wazazi. Wanaanza kutoka wawili wawili. Wanaingia huko kwanza, huko ushago wanaingia kwa mahindi huko. Unajua mahindi saa hizo zimeanza kufanya hivi. Ni kubwa kubwa. Wanaanza kuingia huko. Huyu anashika mtoto mara ngapi? Anashika huyu, anasema ameenda kushika usiku na anapata anashika mwingine ndani ya tumbo. Mngojee miezi kama 3 hivi 4, uanze kuona tumbo imeanza kunenepa. Alikuwa anasema anakula sikukuu ya Yesu. Alikula mara mbili. Anakula hiyo siku, anakula ingine ya baada ya miezi ngapi? 9. Hawa wanataka kuingiza watu katika uasi. Hebu Mungu atusaidie. Kando na majira wakabadilisha nini tena? Sheria. Maandiko yanasema waliazimu kubadilisha majira na sheria.
Sheria.
Majira tumeangalia wamebadilisha. Wakasema siku inaanza saa 6 za usiku. Na Biblia inafundisha siku inaanza jioni jua likitua.
Usiku.
Hata ukisoma Mwanzo 1:5, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku Siku ya kwanza, siku moja.
Ya kwanza.
Ukienda hiyo fasi nyingine, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Pili.
Kwa hiyo jioni inasimamia usiku, asubuhi inasimamia mchana, siku moja. Masaa 12, masaa 12. Yesu akasema, je, sasa mchana si 12? Hata za usiku ni 10 na ngapi?
Mbili.
Siku nzima masaa mangapi? 20 na mai.
Na nne.
Lakini hakuna kuchanganya usiku na mchana. Tunafanya nusu moja ya usiku na nusu moja ya mchana, hiyo ndio siku moja. Hapana, hiyo si Biblia. Mungu achanganyi giza na usiku, yaani giza na mchana. Achanganyi giza na nuru, yaani mchana na usiku achanganyi. Ye Yesu ama Mungu ni Mungu wa nuru, na giza sichanganyi na nuru. Msomaji, sasa sheria gani wakabadilisha haswa?
Naam.
Kwa kweli kuna sheria moja alipiga marufuku akasema hatuitaki. Itaka kuelewa ni ukweli, enda uchukue catechism uangalie mahali kumeandikwa the 10 Commandments. Chukua hiyo catechism uangalie hizo amri. Alafu enda kitabu cha Kutoka 20, Exodus 20, usome kuanzia verse 1, usome mpaka verse 17, uone kama hizo sheria ziko kwa catechism na zenye ziko kwa Biblia kama zinaendanisha. Kama ziendanishi, ujue hiyo catechism ni uongo, Biblia ndio ukweli. Si ndio maana amri ya pili walitoa, hautaiona. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Lakini hawa wakasema, na wivu wako we Mungu, sisi tunachonga.
Amri ya pili tunapiga marufuku. Wakachonga sanamu, wakainamia sanamu, wakabeba sanamu, na Mungu amekataa. Hata katika Agano Jipya Mungu amekataa. Ndio Wakorintho wa pili 6:16. Je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mungu anauliza swali. Yohana wa kwanza 5:21. Yohana wa kwanza 5:21. Watoto wangu wadogo, jilindeni nafsi zenu na nini?
Sanamu.
Na sanamu. Lakini watu bado wanaenda kuona sanamu, wanainamia sanamu. Watu wengi, hata wengine wamesoma, wako na magari, wanaenda kuinamia sanamu. Hawajui sanamu iongei. Mpaka maprofesa, si wengine wametoka shule, ndio hii mfuko wameweka chini. Mtu ametoka university anaweka mfuko chini, anainamia sanamu. Yaani kitu amesoma sana, lakini kitu ambacho amekosa kuelewa ni kwamba hii sanamu iongei. Hiyo ndio kitu imemshinda tu. Si unisomee kitabu cha Zaburi 115. Wakakataa amri ya pili, wakapiga marufuku. Alafu nikuonyeshe ni gani walibadilisha, alafu nimalizie pale. Msomaji soma Zaburi 115 anza 3, twende.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Sisi tunajua Mungu wetu yuko mbinguni, twende.
alitakalo lote amelitenda.
Safi.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Lakini sanamu za watu wa mataifa ni fedha na dhahabu, ni kazi ya mikono ya wanadamu, ni wanadamu ndio wanatengeneza.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Unafikiria kuna wakati yeyote ambapo Yesu alipokufa msalabani alitolewa kuwa mtu mzima akiwa na ndevu akashikwa na Mariamu? Iko. Ulisoma kwa Biblia? Kuna mahali ulisoma kwamba kuna wakati Yesu alishikwa na mama yake akiwa hivi?
Hapana.
Nani kamtoa Yesu msalabani? Yusufu Arimathea akaenda kumzika, hata Mariamu hakumshika hivi. Sasa hii peke yake hii ni uongo. Tena usi Yesu, hii ni sanamu. Usi Mariamu, hii ni sanamu. Soma usikie.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Ni kazi ya mikono ya wanadamu. Twende.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Iko na kinywa lakini Yesu kuongea. Unafikiri inaongea? Twende.
zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu,
Safi. Twende. Hata ukaange kitunguu namna gani ama chapati haiwezi kusikia harufu. Twende.
mikono lakini hazishiki,
Si ndio maana haziwezi kushika kitu. Twende.
miguu lakini haziendi,
Si ndio maana zinabebwa.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Safi.
Wazifanyao watafanana nazo,
Mungu anasema wanaozifanya, wanaozitengeneza watafanana nazo. Twende.
kila mmoja anayezitumainia.
Na si wale ambao wanachonga peke yake, hata wale ambao wanazitumainia mpaka wanazipigia magoti. Mpaka wale ambao wanasiamini, wanaamini ati nikiweka hii kishanga na ikiweka rosari kwa shingo inanilinda. Umeweka imani yako kwa rosari kwamba inakulinda badala ya kukubali ulindwe na Mungu na malaika zake. Ukienda kulala unatoa Yesu unaekelea kwa baridi. Unaacha Yesu kwa baridi, unaingia kwa blanketi. Ukienda kuoga unaacha Yesu kwa meza mchafu, wewe unaenda kuoga. Huyu ni Yesu aina gani? Huyu si Yesu, Yesu ako mbinguni na Yesu habebi kwa shingo. Tuambianeni ukweli watu wa Mungu. Tuambianeni ukweli. Wagalatia 4:16. Tuambianeni ukweli. Kwa nini tutanganyane? Kama Wakristo tunataka kwenda mbinguni, si tuambianeni ukweli? Soma nisikie.
Wagalatia 4:16, pumzi ya Mungu inasema, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Inasema sasa nimekuwa adui wa nani? Si ni vyema niambie watu ukweli ili uamue kuamini ukweli ili uokolewe, maana hakuna kuokolewa pasipo ukweli. Kisoma Timotheo wa kwanza 2:3 na mstari wa 4, maandiko yanasema ili ni nzuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo hakuna wokovu pasipo ukweli. Msomaji, sasa ni amri gani hasa walibadilisha?
Naam.
Kando na hiyo ya pili waling'oa, ngani walibadilisha? Nipe Ezekieli. Nipe Ezekieli. Alafu mtumishi ako wapi? Njoo niwekee video nimalize. Njoo niwekee video nimalize. Ako wapi mtumishi? Mtumishi Martin, kwa haraka. Nipe hiyo. Mtumishi Martin anapokuja aniwekee video ya mwisho nimalizie pale. Na ukiwa na swali uniulize swali.
20 ngapi?
Unasoma kitabu gani?
Ezekiel.
Nilikuwa nataka 22 26, twende.
Aya 22:26 inasema hivi.
Wacha tusikie ni amri gani waliamua kubadilisha.
So,
Makuhani wake wamehalifu sheria yangu,
maandiko yanasema makuhani, mapadri wamehalifu sheria ya Mungu.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Safi. Safi. Na vitu Ndiyo.
Nao wamefumba macho yao
Wamefumba macho yao Ikifika kwa Sabato watu wanavaa miwani ya nini?
wasiziangalie sabato zangu. Mbao.
Unaona? Si ndio nataka kuonyesha kwa Biblia sasa Sabato ni siku gani? Ili usije ukasema ati sikujua, ati sikujua. Hapana, nakuonyesha sasa Sabato siku gani? Saa hii. Yule ako na Biblia Good News aniletee hapa saa hii haraka. Good News. Tafadhali aliye na Good News akibise hapa. Naitaka. Na Qur'ani ifikishwe hapo kwa haraka. Nataka nihakikishe dini zote wanajua Sabato siku gani. Tawala hapana kidai kuamini. Na tafadhali, tafadhali mimi niliwaambia. Tafadhali niliwaambia. Najua vijana wa siku hizi wana heshima kwa Mungu, lakini Mungu awasaidie tu. Ingekuwa ni mimi nakanywa hivyo, hiyo mpira ningeachana nayo. Tafadhali nisiicheze. Haya msomaji.
Inasema wasiziangalie sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao.
Safi. Watu kwa sababu hataki kuangalia sabato ya Mungu, ndio maana Mungu ametia unajisi kati Kwa hivyo kutoangalia sabato ni kutia Mungu unajisi.
yao.
Nipe, wacha tusikie. Je, walibadilisha sabato? Wacha tu watuambie, maana hata wao wenyewe wanaweza kujizungumzia. Iweke hiyo video. Iweke hiyo video. Nipe kitabu cha Kutoka, kitabu cha Isaya 25 anaponiwekea video hiyo.
Haya, kitabu ni cha Isaia 24.
Repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Haya. Ngoja, ngoja. Afungua video. Sawa. Anzisha, anzisha video. Anzisha video. Anzisha.
There is no such law in the Bible. It is a law of the repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Haya, simamisha.
Peter Geiermann.
Sawa. Naweka Kiswahili kwa wale ambao elewi Kiingereza. Huyu anasema mara mara kwa mara nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake kwamba ninafaa kutunza siku ya Jumapili. Anasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Wanasema wao, wanasema kanisa Katoliki wanasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakazo. Kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi, napeleka Jumapili. Na lo, dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Wanarudi wanauliza swali, je, siku ya Sabato ni gani? Wanasema Saturday is the Sabbath day. Wanasema Jumamosi ndio siku ya Sabato.
Wanauliza kwa nini tunatunza Jumapili ya siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato ya Jumamosi ya siku ya saba ya juma. Wanasema tunatunza Jumapili siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato ya siku ya saba ya juma kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano wa Laodikia walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na siweta wewe ni shahidi, kuna Wangikuyu wako na nyimbo zinaitwa nyimbo za kiroho. Wanasema Mose wako na hiyo wimbo wanaimba ni musemanio wa setani na ndwake nemasemanitie musi munene mesirio ria meku nina kanitha makitwa mawatho na kuitukia ando. So wakasema shetani na watu wake waliketi kikao, wakaamua vile watafanya nini, watabadilisha mambo ya Mungu. Na ni kweli walibadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Mtu wa kwanza kubadilisha Sabato, rudisha slide alafu nimalize. Mtu wa kwanza kubadilisha Sabato kutoa Jumamosi kupeleka Jumapili alikuwa ni Constantino Max. Kwa nini? Maana Constantine alikuwa ni mfalme wa Roma ya kipagani. Alipoangalia, unajua Roma inafanishwa na miguu ya chuma na miguu ni miwili. Roma mguu mmoja unasimamia Roma ya Mashariki, mguu mwingine Roma ya Magharibi. Roma ya Mashariki ilitokea wapi na Roma ya Magharibi ilitokea wapi? Constantino Max alihamisha capital city yake, akatoa Roma ya Magharibi akapeleka Roma ya Mashariki, na huko alipofika huko akaita capital city ya huko sawa na jina lake, akaita Constantinople. Alafu pale Roma ya Magharibi akaachia bishop wa Roma atawale hapo, atawale mambo ya kanisa na mambo ya serikali.
Serikali.
Akaenda akapigana vita akitumia alama ya msalaba. Aliporudi akasema, maana nimepata ushindi, ningependa kuwa Mkristo. Na kwa sababu sisi wapagani tumezoea kuabudu Mungu wetu mkubwa anaitwa Njua, siku ya kwanza ya juma tunataka kuwe, hata kama kutakuwa na ibada ya Sabato, kuwe pia na ibada ya siku ya kwanza ya juma ya Jumapili. Wakaanza ibada hiyo, na hii ibada ya Sabato nayo ikaanza kuenda ikipotea polepole, baadaye ikakuwa ibada ni ya Jumapili. Waliokatana nayo wakateswa, kipindi cha zama za giza. Wa pili, Bishop wa Rome naye akakubaliana na ibada hiyo, na wakaketi kikao mwaka wa 336 wakapitisha hiyo AD. Wakasema sasa tumekubali ibada rasmi ya Jumapili ndio ibada yetu. Acha tusikie pastor wa Jumapili alafu tumalizie pale.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nerves because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be... Something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong. And I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So, if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday.
So you are all out of doctrine, Sunday worshippers.
Ansimamishie. Haya, asante. Kwa hivyo kwa urahisi na kwa ufupi, Sabato hata wachungaji wa Jumapili wanajua, ni vile wataki kuambia washiriki wasije wakapotea wapoteze sadaka. Sabato ni Jumamosi. Nithibitishe na Biblia? Ndiyo. Nithibitishe na Qur'ani? Ndiyo. Sinithibitishe kesho? Tusimame tuombe. Si kesho pia ni siku. Kesho tuko hapa. Tuendi mahali. Ukiona swali kuhusu Sabato, mimi niko hapa. Tutajibu na Biblia ndio hii, na hata Qur'ani ndio hii, na vitabu zingi tutabeba. Alafu huo niambie ulisoma kitabu gani kikokwambia Sabato ni Jumapili? Njoo tuombe, njoo tuombe. Njooni tuombe watu wa Mungu. Njooni tuombe na Mungu awabariki sana. Asante kwa nafasi, kwa wakati wenu. Mungu awabariki sana. Njooni tuombe na Mungu awabariki sana. Asante kwa kuvumilia. Najua tumechukua muda kidogo. Njooni tuombe watu wa Mungu. Hii mambo Kwa hivyo hata wao wanajizungumzia. Unajua Pastor Lai ako na kanisa kubwa kule Mombasa inaitwa JCC na ni kanisa Jumapili. Lakini hiyo siku aliamua kusema ukweli, akasema Sabato ni Jumamosi, si Jumapili. Na akasema ibada ya Jumapili ilikuwa ni mpango wa shetani ili kudhoofisha kanisa. So wapendwa, haya mambo hitaji tuangalie Biblia vizuri kwa umakini na kwa undani ili tuelewe. Kesho tutaanza hapa, tutaangalia zaidi hapa. Tuangalie je, Sabato ni Jumamosi ama ni Jumapili. Lakini kabla tujaangalia hata Biblia, wao wenyewe wameshakubali. Kanisa la Roma wamekubali, wao ndio badilisha Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Kwa hivyo anajua Sabato ni Jumamosi, wanajua. Kabla tujaangalia kwa Biblia. Waislamu nao tutawauliza katika Qur'ani yao, nyinyi mnajua kwamba Sabato si Ijumaa ni Jumamosi? Tutawauliza kesho. Si Qur'ani iko hapa? Sasa ni mambo tunabahatisha, tuko nayo. Hata kama kuna Muislamu anataka kuja kutetea, tunamwalika hapa. Atuambie kwa nini anaenda ibada ya Ijumaa na Qur'ani inasema ibada ni ya Jumamosi, Sabato ya Mungu. Na kama kuna mchungaji yeyote wa Jumapili anatusikiza ama dini yoyote na anasema hapo hamjasema ukweli, kuja useme ukweli hapa hadharani, tukisikia hata sisi tutaenda hiyo kanisa yako. Ukikuja useme hapa Sabato ni Jumapili na si Jumamosi, na utumie maandiko, si mawazo yako, tutaenda hiyo kanisa ya Jumapili. Kwani tusiende na tuende na hizi vyombo na laptop, tuende tukua uhubiri wako. Uone vile tutahubiria watu wakuje Jumapili kwa wingi, hata wa Sabato tunawaita wakuje huko. Kwa hivyo wachungaji wote wanaonisikia ama kiongozi wote wa dini ananisikia na ako na andiko inasema tunafaa kutunza Jumapili ama Ijumaa, tunamwalika kwenye uwanja huu. Ibada ni ya Sabato. Wangapi wanasema mimi ningependa Mungu anisaidie nitunze ibada ya Sabato bila kusulutishwa na mtu? Inua mkono, unasema hivi. Mungu awabariki sana. Nione mtu anasema mimi ni hapa nimejua ya kwamba ibada ni ya siku ya Sabato, si ya Jumapili na si Ijumaa. Ni hapa nimejulia. Mungu awabariki. Hawa wameinua mikono ni wangapi wanasema mimi nimejulia hapa na ningependa Mungu anisaidie na anipe nguvu, maana siwezi kwa nguvu zangu kuamua kutunza ibada hiyo. Inua mkono, unasema hivi. Mungu siwabariki sana. Baada ya maombi tuko hapa kuja uandikishe jina, tungependa tuendelee kujifunza zaidi. Tunataka kutafuta hata mahali pa kuweka watu ili tujifunze zaidi. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga na ibada ya Sabato, utabaki hapa kidogo. Kama unataka kuandikisha jina, andikisha jina ili tuzidi kutiana nguvu na kuombeana. Nikiangalia majina ili ninapoomba ninakutaja kwa jina. Nasema Mutise Kilonzo, Mungu mkumbuke katika ufalme wako, msaidie ili aamini ukweli wako na umtie nguvu. Kutana mahitaji yake, maana hata shetani anaweza kukuletea vikwazo ili usije ukaamini, lakini kwa nguvu za Mungu utafanya nini? Utaweza. Wote waliompokea Yesu aliwapa nini? Uwezo, ili tuweze kusema kama Paulo, na yaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye. Wangapi anasema ataweza kwa nguvu za Yesu? Sema nitaweza kwa nguvu za Yesu. Mungu awabariki sana. Tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Asante kwa ajili ya watoto wako waaminifu, wamejitoa, wamesikiza neno lako, wamejinyima mpaka wakati huu. Bwana, muda ambao wamejinyima usiende bure, walipe maradufu. Wale ambao ni mara ya kwanza wamesikia kuhusu sabato ya kweli katika viwanja hivi, Bwana wasaidie kuamini, wasaidie, maana wezi kwa nguvu zao. Bwana, wafikie hatua ya kusema ya kwamba wanaweza mambo yote katika Kristo Yesu awatiaye nguvu. Watu waliokupokea Yesu uliwapa uwezo. Bwana, ukawapatie uwezo. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wao, wasaidie, na ili kwamba mahitaji walio nayo Bwana ukayakidhi, maana unasema ya kwamba tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake yote, na yale mahitaji mengine yote utatuzidishia. Na kwa sababu amekubali kusimamia ukweli wako wa Biblia, Bwana nawe ukutana na mahitaji yao. Unasema yeyote atakaye kuongopea dunia hii, hata wewe utamwonea haya mbele ya Baba mbinguni, na yeyote atakaye kukiri mbele ya watu, nawe utamkiri mbele ya Baba mbinguni. Hawa wameamua kukiri hadharani mbele ya watu, hata nawe uwakiri mbele za Baba mbinguni. Bariki kila moja tunapoachana jioni ya leo, tutakapokutana kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi, Bwana tutashukuru. Tungependa na ili kwamba tuweze kutunza sabato yako na tuzidi kujifunza zaidi katika ibada ya sabato. Bwana tusaidie tupate nafasi hiyo. Neema yako itoshe kila moja, tusaidie kujitoa kwako, tusaidie kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ni ombi letu tukiomba walio na changamoto uondolee, walio na matatizo fulani Bwana uondolee. Bwana, wale ambao watoto wanafanya mtihani wasaidie kufanya vyema. Wale ambao wanahitaji karo ya shule wasaidie. Waliokosa pesa kulipa nyumba wasaidie. Walio na mahitaji ya nyumba wamepungukiwa wasaidie. Waliokosa amani katika nyumba zao na familia zao, Bwana wasaidie, leta amani, maana ni mfalme wa amani, Bwana wetu Yesu. Jina lako litukuzwe katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Kila mtu aseme amina.
Amina.
Bwana bariki, neema ya Yesu watoshe. Salimia mwenzako unapoondoka. Takie usiku mwema. Kama unaandisha jina, karibu hapa. Njoo, na mwenye anataka kujifunza zaidi, njoo andikisha jina hapa. Barikiwe. Tutaangalia vile tutatolesha vitabu.